Sara mimi bado sijakamilika, niko kwake Mungu Baba ananitengeneza, niwe laini, niwe kamili, nikiongea mimi niwe 100%, 100%, kile nachofanya kiwe 100%, 100%. Miziki zangu zote nazitambe, dunia nzima wote wasikize, si kwa uwezo wangu, bali ni kwa nguvu zako Yawe. Ukisema unatenda daily, na kuabudu nikiimba nijenge. Ukisema unatenda daily, na kuabudu nikiimba nijenge. Mwanadada ukitaka ufaulu, usijiingize katika maisha ya wanaume sana. Hapo naye utakuwa confused.
Na mtazamaji wa Bob TV, hapa ni Violet Nanjala, na katika pitapita zetu tumeweza kupatana na mwimbaji chipukizi. Ningependa aweze kutueleza majina yake kamili na anajitaje katika usanii.
Majina yangu kamili ni Sarah Nanjala na katika usanii najiita Sarah Lozenji.
Sarah, kuna watazamaji wanakutazama hii leo hawakujui na wangependa kujua huyu Sarah ni nani, alianza uimbaji lini, nini ilimfanya aweze kuingia katika lindi la usanii, uimbaji haswa, hebu tueleze.
Kilifanya nikaingia katika uimbaji, nilitamania kwa udogo wangu, nilitamani kuwa mwimbaji sana. Sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, brada yangu alikuwa mwimbaji. Sasa mimi nami nikaonelea, hata mimi nikikuwa mwimbaji, hapo itakuwa vyema. Sasa nikaanzanga tu kumwambia, kumuelezea nataka kuimba. Sasa kufikia hapo hivyo akanisupport na saa hii tunaimba wote.
Hivi ningependa uweze kueleza watazamaji, bado uko shule ama umemaliza shule?
Niko shule na niko kidato cha kwanza.
Na hii uimbaji na masomo, huwa una balance aje kuimba, unasoma, unafanya aje?
Ikifika upande wa masomo, masomo inakuanga wakati sasa hatujafunga shule. Hapo hivyo nakuanga niko tu kwa masomo. Alafu wakati tumefunga shule, naendeleanga na kazi ya uimbaji. Kama sio siku ya kwenda studio, ndio sasa nikaeko chini, nishike vitabu, ni revise.
Ningependa uweze kueleza wasikilizaji kama msharekodi nyimbo ama bado ndo mnapanga, hebu waeleze wasikilizaji.
Nyimbo tulisha record.
Mmerekodi nyimbo ngapi?
Tumerekodi wimbo 5. Vile yani mimi nimeingia sasa, mwanzo wangu, kuanzia mwanzo wangu, mimi nimerekodi wimbo 5. Na tuko group, tuko watu watatu, tunajiita Bad Boys, KDL.
Ningependa uweze tu kueleza watazamaji ni mbona mlijiita Bad Boys, mbona?
Bad Boys, tulijiita Bad Boys kwa sababu yani hao vijana wabaya waone sisi ni mabad boys wenzao. Sasa wakitujoin, hao nao watatuona sisi yani sisi mabad boys, yani vile hao wanafikiria. Watatuona sisi ni watu wa Mungu, tunamtumikia Mungu. Sasa na hao nao kupitia kwa sisi watamtumikia Mungu.
Sarah, pia ningependa uweze kueleza watazamaji, we kama mwimbaji chipukizi, ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika uimbaji?
Uimbaji, changamoto ile unapitia, ukianza wimbo, kawaida ya kuanza, hapo hivyo lazima uoga itakuwako, kidogo kidogo, lakini inafika pahali inaishako.
Sarah, ningependa utueleze wimbo wako wa kwanza katika studio. Ulihisi namna gani? Ulisikia aje kuingia katika studio?
Nilisikia vizuri na ile wimbo ya kwanza vile tulirekod, hata sikuamini ni mimi mwenyewe ndo nimeimba, sikujiamini kabisa.
Hiyo wimbo inaitwaje?
Inaitwa Nijenge.
Ningependa tu kuweza kuwaimbia watazamaji kwa ufupi ili waweze kujua, wenye hawajajua hiyo wimbo waweze kujua.
Sasa hiyo wimbo vile tuliimba, brother yangu ndo alianza, sasa mimi nikafuatia. Lakini sasa wacha niimbe part yangu. Sarah mimi bado sijakamilika, niko kwake Mungu Baba ananitengeneza, niwe laini, niwe kamili, nikiongea mimi niwe 100%, 100%, kile nachofanya kiwe 100%, 100%. Miziki zangu zote nazitambe, dunia nzima wote wasikize, si kwa uwezo wangu, bali ni kwa nguvu zako Yawe. Ukisema unatenda daily, na kuabudu nikiimba nijenge. Ukisema unatenda daily, na kuabudu nikiimba nijenge.
Wow, wow, wow. Mtazamaji wa Bob TV, umeona talanta yenye iko mahali pale. Ningependa aweze kutueleza ni nini hasa ilimfanya ama iliwafanya kutunga wimbo huu.
Kutunga wimbo huu ni unajua si rahisi mtu mwanadamu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tuliomba Mungu atupe kibali, atujenge, tuwe 100%, alafu baadaye tumtumikie.
Sarah, ningependa uweze kuwaeleza watazamaji wakitaka kupata nyimbo zako katika mitandao watazipataje?
Nyimbo ziko YouTube, na mkitaka kupata watazamaji, tunajiita Bad Boys KDL, alafu miziki zangu ziko kwa Kibali Muziki. Sasa ukitaka kunipata Facebook, najulikana kama Lozenja Sarah.
Tukimalizia Sarah, umesema uko katika kidato cha kwanza, lakini ningependa uweze kupea vijana wenzako advice, wale ambao ni chipukizi wanaanza kuimba kama wewe. Ningependa uweze kuwapea advice at least pia wao waendelee na kuimba ama waanze kuimba.
Vijana wenzangu, ile naweza nikawaambia, msijihusishe na utumiaji mihadarati, msijiingize katika vitu vya dunia. Na wasichana wenzangu, najua sisi wanadada tumepitia changamoto nyingi. Juu hii dunia, mwanadada ukitaka ufaulu, usijiingize katika maisha ya wanaume sana. Hapo naye utakuwa confused. Sasa inafaa we kama mwanadada inafaa unajitunza, una concentrate na kama ni masomo bado hujamaliza, inafaa una concentrate na masomo. Ukijiweka kwa vijana itakuwa umepoteza talenti yako.
Kama ulivyosikia mtazamaji wa Bob TV, vijana mmepewa advice, mjilinde na muweze kuconcentrate kwa masomo yenu. Nimekuwa wako Violet Nanjala.